Mwalimu wa timu za taifa za wanawake Tanzania Bakari Shime, lakini maarufu kwa jina la Mchawi Mweusi, na yuko hapa pamoja na vijana wake ambao wametoka nchini Afrika Kusini wakiwa na kombe la Cosafa. Mwalimu, ilikuwa ni Twiga tu haijachukua ili kombe. Hebu tuambie experience katika kile ambacho mmekivuna kule nchini Afrika Kusini.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeenda kama nchi na tumeshinda. Kwa hiyo ni faraja ya Watanzania wote, faraja ya nchi nzima kwamba tumepata hichi kikombe. Lakini kwetu sisi inatuonyesha dira kwamba tuko katika njia sahihi kwenye yale ambayo tunafanya kuelekea kule ambako tunaenda. Nafikiri unafahamu kwamba siku zote muongoza njia huwa ndo anajua kwamba ni sehemu gani anapitia ili tufanikiwe kupita, lakini wanaofuata nyuma huwa hawajui. Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza kile ambacho wanataka kuzungumza sababu hawajui direction iko wapi. Lakini unapotokea katika kwenye sehemu nzuri ndio unaona kwamba kumbe ilikuwa maana yake ndio hii. Kwa hiyo maandalizi ya muda mrefu, maandalizi ya kisayansi kwa muda wote ndio yanapelekea sasa hivi unaanza kuona timu zetu za wanawake zinashinda kila mashindano, na ni matarajio yetu basi haya ambayo tumeenda kuyatafuta huko Afrika Kusini. Kikubwa tumeenda kutafuta changamoto. Tumeenda South Africa kutafuta makosa ili tuje tuwafanyie kazi kwa ajili ya mashindano ya AFCON pamoja na World Cup qualifier. Kwa hiyo tumejaza madaftari yetu, mapungufu yetu mengi ambayo tutaweza kuwafanyia kazi, lakini na mazuri pia ambayo tumekuwa tuko nayo, namna gani tunaweza kuendeleza.
Nini kipo mbele sasa kwa timu za taifa? Maana inaonekana ratiba iko tight kidogo.
Ratiba iko tight. Nimezungumza hapa kwamba mtu ambaye ana wakati mgumu ni mimi. Yani unaweza kuona sina furaha ni kwa sababu leo ni tarehe 11, tarehe 20 tuna mchezo mgumu hapa na Namibia wa kufuzu AFCON. Mchezo ambao ndio ulikuwa maandalizi yetu yote kuja kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo namna gani wachezaji wangu wataweza kurecover kwa haraka? Safari imekuwa ndefu, ndani ya siku 10 mechi 5, tumezalisha majeruhi wengi. Kuna wachezaji mechi ya fainali zaidi ya watatu wanne wamecheza wakiwa hawana uwezo wa kucheza kiwanjani, lakini wamejituma na kufanya kazi kwa nguvu. Kwa hiyo namna gani Mungu atawajalia kurecover kwa haraka ili tuweze kucheza mchezo kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo iko kwetu sisi, lakini naamini Watanzania kwa ambapo nimeona mmekuja kwa support vijana hapa, ari yenu tu itawafanya na wao pia warudi vizuri kisaikolojia, na naamini tutafanya vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.